بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الآداب المتعلقة بالمقترض، adabu zenye kufungamana na mkopaji. Tuliona mwanzo adabu zenye kufungamana na yule mwenye kukopesha. Sasa upande wa pili tunatizama lilmuqrid adaban mar'iyya fa'ala almuqtarid kadhalika, kama anna lilmuqrid adaban mar'iyya fa'ala almuqtarid kadhalika. Kama ilivyo kwa mwenye kukopesha kuna adabu za kuchungwa, kadhalika anayekopa pia kuna haki na adabu zinazostahiki kuenda nazo hizo. Awalan, adamu listidanat illa min hajatin au dharura. Adabu ya mwanzo kwa mwenye kukopa, asikope isipokuwa kwa jambo la shida au la dharura. Inna tasahula an-nas fi al-qard wa adam tafriqihim baina ad-daruriyat wal-hajiyat min jihati wal-kamaliyat min jihatin ukhra, hakika kuzembea kwa watu katika jambo la kukopa na kutotofautisha kwao baina ya mambo ya lazima na shida za lazima katika upande na yale mambo ya kujikamilisha tu katika upande mwingine. Ma'a nususi almushaddida fi amri ad-dayn wal-iqtirad, pamoja na zile dondoo zilizokuja ambazo ni kali sana katika jambo la deni na kukopa. Hili jambo linamfanya mtu kuwa makini katika upande huu. Bal innahu qad yufdhi ila tahawuli hukmi al-iqtirad al-asli wa huwa al-hil ila at-tahrim, bali hilo hupelekea katika kugeuza, kubadilisha ile hukumu ya kukopesha au kukopa ambako ni halali na ni ya asili kuja katika uharamu. Yani muda mwingine njia anayoitumia mtu katika kukopa au shida ambayo inampelekea kukopa inawezekana ikahamisha lile ambalo yuko nalo katika uhalali kuja katika uharamu, kuja katika uharamu. Kwa hiyo kitu cha mwanzo inatakikana anayekopa asikope isipokuwa kwa shida au kwa dharura, kwa sababu hali pengine inampelekea kutoshindwa kurejesha amana ya watu au kutumia njia ambazo zitampelekea kufisidi ile mali ikawa haina manufaa. Amekopa mali, ameitumia, ameimaliza katika jambo ambalo halina faida, kisha ikawa ni hasara juu yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, inna Allaha harrama alaykum uquqa al-ummahat wa wad'il banat wa man'in wa hat wa kariha lakum qila wa qala wa kathrati as-su'al wa idha'ati al-mal. Allah ameharamisha juu yenu kuwaasi akina mama, kuwazika na kuwaua watoto wa kike wakiwa hai, na kuzuia tu katika mali na mtu kutaka kuchukua, na amechukia kwenu qila wa qala, habari zisizokuwa na marejeo. Amesikia tu habari mtu na akaieneza, na kuuliza au kuomba sana, wa idha'atul mal, na kuipoteza mali. Ibn Hajar anasema katika kusherehesha hadithi hii, walmaqsud min iradi hadha alhadith huna qawluhu fihi wa idha'atul mal, na makusudio ya kuitaja hadithi hii hapa ni kauli yake Mtume aliposema kuipoteza mali. Waqad qala aljumhur inna almurada bihi as-sarfu fi infaqihi, wa an Sa'id ibn Jubair infaquhu fi alharam. Na jumhur wamesema makusudio ni kuifanyia israf katika kuitoa mali hiyo. Sa'id ibn Jubair anasema kuitoa katika njia ya haram. Kwa hiyo jambo la watu kujiachia katika kufanya israf katika matumizi yao, katika mahitajio yao, katika sura ambayo mtu hana shida ya kuikopa ile mali, ile jambo halitakikani katika Uislamu. Hili jambo halitakikani katika Uislamu. Tazama katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kukopa kwake utakuta ni kile ambacho kinyume na ambacho wako nacho watu leo wengi katika wale wenye kukopa. Farrasul yawma iqtarada ta'aman ihtaja, Mtume siku alipokopa alikopa chakula alichokihitajia. Warahana dir'ahu inda almadin liyadmana bara'ata dhimmati, na akaweka rihani nguo yake ya kivita kwa yule aliyomkopa ili kumpa dhamana ya kuwa mbali na ile dhima yake. Anasema Aisha radhiallahu anha, Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ishtara ta'aman min yahudiyyin ila ajal wa rahanahu dir'an min hadid. Mtume alinunua chakula kwa Myahudi mpaka muda fulani, manake alimkopa na akamwekea rehani guo la kivita ambalo limetengezwa kwa chuma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akikopa katika mambo tu, kwa maana gari mtu nzima nzuri inakidhi haja yake, anataka kuibadilisha, atakopa pesa nyingi sana ili kulikamilisha jambo hili. Pengine anatokezea tatizo, hali inaweza kubadilika, akashindwa kukopa. Sio kama ana pesa ambazo zikikwama hizi za mwanzo atazirejesha zile za pili, la, lakini mtu ambaye anabahatisha katika maisha, hani katika mambo ambayo yamekatazwa, hani katika mambo ambayo hatakikani mtu kuyafanya, njia ya kukopa mali za watu. Na mengi katika nusus wameyataja maulama katika nukta hii. Kadhalika miongoni mwa adabu za yule anayekopa, alla yaktaridha mimman ya'lam anna malahu min kasbi haram, asikope kwa mtu ambaye anamtambua kwamba mali yake ni katika chumo la haram. Asikope
ambaye anamtambua mali yake
ya haram. Wa hadha min at-tawarru' al-mahmud, huku ni katika kuwa na wara, uchaji wenye kuhimidiwa, alladhi yujaru alayhi sahibu, ambayo mtu wake akifanya hilo kwa nia njema analipwa. Bal huwa min babi aridh wa qa'idatun jalila min qawaid almuamalat fi alislam ittiqa'u shubuhat, bali ni katika mlango mpana na qaida tukufu katika kawaida za miamala katika Uislamu kujiweka mbali na shubha. Bal inna al-iktiradha mimman maluhu muharram mahdhun qad yata'adda janib ash-shubuhat ila al-haram al-bayyin alladhi akhbara anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bali kule kukopa kwa mtu ambaye mali yake ni haram moja kwa moja, wala jambo hilo likakiuka kwenda katika upande wa shubha, tena kwenda katika haram ambako iko wazi, ambayo ameitolea habari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhalalu bayyin walharamu bayyin wa bainahuma umurun mushtabiha faman taraka الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات فقد وقع في الحرام، au kama jaa fi الحديث. Mtume amesema halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina yake kuna mambo yenye kutatiza. Yule ambaye atakiingia katika mambo ya shubha basi ameingia katika mambo ya haramu, na yule ambaye atajiweka nayo mbali basi amejiweka mbali kwa dini yake na heshima yake. Kalladhi yataamalu birriba wa yataata almaisar wa ya'khudhu ar-rushwa au ar-rishwa, kama vile kujiweka mbali kutomkopa mtu ambaye miamala yake ni ya riba. Kadhalika mtu ambaye anatumia mambo ya kamari, anafanya kamari, na mtu ambaye anachukua rushwa, wayakul amwala an-nas bil batil, anachukua mali za watu kwa batil. Fa in kana maluhu kulluhu haram lam yajuz al-iqtirad min, ikiwa mali yake yote ni haram haifai kumkopa. Wa in kana aktharuhu muharraman kurih, na ikiwa nyingi yake ni haram na chukizo. Wa in kana aktharuhu halal jaz, na ikiwa nyingi yake ni halali na juzu. Wa yakunu alhillu walhurma ala hasbi hali mali wa haramihi, wa ala hasbi hilli mali wa haramihi, na inakuwa katika upande wa uhalali na uharamu kwa mujibu wa uhalali wa mali ya mtu na uharamu wake, kwa mujibu wa uhalali wa mali ya mtu na uharamu wake, na hili wameliweka wazi maulama. Kadhalika katika adabu ya mwenye kukopa, an yubayina halahu lilmuqrid wa mada qudratihi ala sadad, abainishe hali yake kwa yule anayemkopa na uwezo wake wa kulipa. Bayanu alhali wassidqi baina almuqtaridain mu'dhinun bihusni alaqiba lahuma min tayassuri as-sadad lilmuqtarid wa rahati albal lilmuqrid. Ubainifu wa hali na ukweli baina wenye kukopeshana, ili jambo hufungua mlango wa kuleta mwisho mzuri kwa wao na wepesi wa kulipa lile deni kwa yule aliyekopa na kutulizana akili yake yule aliyekopesha. Lazima kuja dondoo katika sunna bitahdhiri watanfiri min alghishi, katika jambo la kutahadharisha na kuwakimbiza watu kutokana na ghishi. Kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, man hamala alaina silah falaysa minna, atakayetubebea sisi silaha sio katika sisi. Waman ghashana falaysa minna, atakayetufanyia ghushi si katika sisi. Katika Imam Muslim, riwaya Imam Muslim, man ghasha falaysa minni, atakayefanya ghushi sio katika mimi. Na alghish kama anavyosema al-Ambari, alghishu naqidhu nushi, ni kinyume cha Kusafisha mtu moyo wake. Wa idharu ma laysa fil batin, na kudhihirisha kile ambacho hakipo katika undani wake. Wal maana fi kulli ma jaa min hadha annahu laysa minna fi dhalika alfi'l alladhi qad khalafana fihi, na maana katika yote aliyokuja katika hili kwamba sio katika sisi katika tendo ambalo ameenda kinyume tendo hilo ndani yake na sisi. Wa yuhtamalu an yuradu min an-nafi huna nafyuhu min khulqi almu'minin, na pana kusudiwa pia ikawa pana ihtimali ya kwamba panakusudiwa kukanushwa hapa, kukanushwa kwake kwamba kile anachokifanya sio katika tabia za waumini, ay laysa huwa ala sunnatina au tariqatina, manake mtu huyo hayupo katika njia yetu na mwenendo wetu. Wa hadha yajri majra almunasaha, na haya yanapita katika mpito wa kupeana nasaha. Fataqulu hadha laysa min khuluqi almu'minin, kwa hiyo utasema hii sio katika tabia ya waumini. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni katika mambo ya msingi. Unapomwendea mtu na shida yako, pamoja kwamba una uzito, mweleze wazi kwamba mimi bwana, siku fulani mwezi fulani. Sio namwambia mtu naomba uniazime pesa fulani nitakurejeshea kesho. Kesho ikifika unaanza kumpiga kalenda, hali ya kuwa hukuwa muwazi na pengine umeamua kusema uongo kwa kuchelea. Ukimwambia ukweli hatokupa. Hayo ni katika madhambi na ni makosa na ni mambo katika mambo yenye kuleta uadui. Nasallallahu as-salamata wal afia wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.